Cha aina yoyote, labda kama mtu amempokelea kushoto, lakini kama umempokelea kulia, ni Mungu wa ajabu. Haleluya! Ngoja nikuonyeshe hii muhimu. Hawa wakasema, Mungu tunaomba ukae nasi, kwa sababu Mungu ni kila kitu. Mungu ni hazina zote. Mungu ni hazina zote. Bwana asifiwe sana. Fungua Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili. Amen. Soma mstari wa 6 mpaka mstari wa 8.
Mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Bwana huua naye hufanya kuwa hai,
Bwana huua naye hufanya kuwa hai,
huuisha hata kuzimu,
hushusha hata kuzimu,
tena huleta juu.
tena huleta juu.
Bwana hufanikisha mtu,
Bwana hufukarisha mtu,
naye hutajirisha,
naye hutajirisha,
hushusha chini,
hushusha chini,
tena huinua juu.
tena huinua juu.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini,
humpandisha mhitaji kutoka jaani,
humpandisha mhitaji kutoka jaani,
ili awaketishe pamoja na wakuu,
ili awaketishe pamoja na wakuu,
wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana,
Maana nguzo za dunia zina Bwana,
naye ameuweka ulimwengu juu yake.
naye anauweka ulimwengu juu yake. Sema amen. Sema amen. Nataka nikuonyeshe mtu wa Mungu. Huyu Mungu anayeokoa ndiye Mungu aliyeumba dunia hii na mbingu hii. Ndiye Mungu aliyeweka viumbe vyote vya asili ambavyo unaviona. Huyu ndiye anaachilia neema juu ya wampendao. Huyu Mungu wa kweli, yeye ndiye anayetajirisha, yeye ndiye anayefukarisha. Anasema humshusha mtu mpaka chini, humwinua mtu mpaka juu. Hizi ni kazi alizo nazo Mungu. Yesu asifiwe. Sasa unaonaje unapopoteza muda wa kumwomba, unahangaika na vitu vingine, lakini ile siri kabisa ya kujinyenyekesha unaipoteza. Yeye aliye na uhai wako, yeye aliye na utajiri wako, yeye aliye na baraka yako, kila kitu kiko mikononi mwake. Sasa unatelekeza mambo yake, unapayaga mwenyewe, utafika wapi? Utafika wapi? Maana kama nguzo za dunia zina yeye, na wewe unatembea juu ya dunia, unataka ubarikiwe kwenye dunia yake, lakini neno lako umeliweka pembeni, utafanikiwa wapi? Yesu asifiwe. Mimi naona ni muhimu sana Ndio maana wapendwa, mimi namwamini Mungu sana, na mimi nina maombi. Naomba Mungu alibariki kanisa hili, Mungu aliachilie neema. Bwana Yesu asifiwe. Haya tunayoyaomba mengi tuyashuhudie na sisi tuyaone, Mungu akiyaruhusu, Mungu akiyafanya. Maana najua uaminifu wa Mungu ni mkuu. Uaminifu wa Mungu ni mkuu. Tukiendelea kumnyenyekea Mungu na kumuomba Mungu, Mungu atatufikisha mahala tunapotamani kufika, mahala tunapotamani kufika. Sijui kama unaelewa mtu wangu. Unaelewa ninachokuambia? Unaelewa ninachokuambia? Unatamani Mungu aachilie neema ya aina yake juu yako. Wangapi wanatamani neema hii? Fungua Waebrania sura ya 4 na mstari wa 16. Waebrania sura ya 4.
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu.
Amen. Niombe kanisa lote tuwe tunamfuata na sisi tuanze. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu,
Sasa tunasoma wenyewe.
Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yesu asifiwe. Kila mtu anayeishi duniani anayo mahitaji, awe tajiri, awe masikini, awe msomi, asiwe msomi. Kwa mazingira yote ya mwanadamu anayo mahitaji, na kwa sababu kila mwanadamu anayo mahitaji, ndiyo maana kuna umuhimu wa kuikaribia neema ya Mungu. Maana yake kila mmoja kumwomba Mungu. Neema ni huduma tunayoipata bure katika rehema ambayo Mungu ameturehemu. Mungu amerehemu wasomi kwa wasiosoma, amerehemu matajiri kwa masikini, maana ni Mungu wa wote wenye mwili. Ndiyo maana kila mmoja na maombi Ndivyo unavyowekeza kwa Mungu. Kadri unavyonena sana katika roho, ndivyo unavyoumba mambo mengi katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako, kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya nyakati zilizoko mbele yako. Kwa hiyo si vizuri kufanya mchezo wakati wa kuomba. Daudi anasema utakapoona umeomba, kuna namna ya kubadilika, ndipo uanze kutaja mambo muhimu ambayo unayaona hayo unahitaji. Bwana wa majeshi.
Amen. Kanisa amen. Kanisa amen. Haya ni maelekezo muhimu kwa maisha yetu ili Mungu awe Mungu wetu. Ni lazima tuhitaji uwepo wake katikati yetu, lakini mioyo yetu tuielekeze kwake, tuweze kwenda katika njia zake zote na kuzishika sheria zake na hukumu zake alizotuamuru Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Hii ndiyo ambayo ni mikazo katika maelekezo kwamba kila mtu aliyeokoka ana baba yake ambaye alipokea kwake maisha ya kiroho. Ili aweze kuwa mtu wa rohoni, lazima kuwa tayari kutunza maagizo ya Mungu, ili Mungu awe Mungu wako, kutunza amri zake maishani kama ulivyopokea katika maisha yako. Hiyo itakusaidia uwe hai.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tunarithi ahadi za Mungu. Lazima tuwe makini, tutunze unyenyekevu, tutunze neno la haki, tutunze neno la kweli, tutunze neno la uaminifu. Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hii nakwambia ukweli, hakuna maana ya kuishi kwenye sifa za wokovu wakati hauna Roho wa Kristo. Hauna Roho wa Kristo, maana yake hujafa pamoja na Kristo. Na hata kama meza ya Bwana inaandaliwa ushirika mtakatifu, huwezi kushiriki, maana moyo wako unaujua, njia zako unazijua, matendo yako unayajua. Kwa nini sasa? Kwa sababu ni jambo la kutubu. Unasema leo natubu, nageuka. Kwa nini nisiwe mshirika wa kweli? Kwa nini nisiwe mshirika wa kweli? Maana kama sio mshirika wa kweli, huwezi kuwa na ujasiri wa kuomba. Maana unajua umekwisha kujichafua, umekwisha kujiharibu. Unatumia uwezo wa akili, lakini akili za mtu zinafika mwisho. Inatakiwa mioyo yetu tuielekeze kwa Mungu na njia zetu tuzielekeze kwa Mungu. Mtu mbaya aache njia zake Mtakatifu azidi kujitakasa, lakini kama utapenda kuendelea kuwa mchafu, endelea kukusanya kiburi na uchafu. Mwisho wake ni uharibifu, mauti ya milele, kwa sababu ya kutokushika maagizo na kutokushika neno la Mungu. Mungu anahitaji tumnyenyekee. Mungu anahitaji tumtafute. Tumtafute wa baba, tumtafute wa mama, tumtafute vijana, tumtafute wazee, tumtafute. Kila mmoja amtafute Mungu wa kweli, amtafute Mungu aliye hai, Mungu mtakatifu, ili tuwe watakatifu katika njia zetu, tuwe watakatifu katika maisha yetu. Kwa hiyo hayaji mpaka tumemnyenyekea Mungu, tumekubali kumtafuta Mungu. Tukimtafuta Mungu ataonekana, tukimwomba Mungu atatujibu, Mungu ataachilia fadhila. Haleluya! Mungu anahitaji tumuombe, maana katika kuomba kuna mambo mengi yaliyofichwa. Nataka nikuambie mafanikio yako kwenye maombi, mafanikio yako kwenye maombi, ushindi uko kwenye maombi.